Sasa ndugu yangu, mimi naye nani alomkuta mwenzie?
Shenzini. Nisikilize kwa nikwambie kwa makini unielewe. Yaani utulie. Umndani na msako. Vyumba vyote unavyoviona nasaka natafuta mke wangu. Na nitaanza na chumba chako, you know?
Sasa mke wako kwenye chumba changu afuate nini? Aje kufanya nini?
Yaani kwamba unashangaa uelewi, unashangaa hujui. Namtaka mke wangu.
Lakini bro, kushaanza kuchangamka tayari. Sasa bro, sikia tu nikwambie kitu kimoja. Unajua siku ya kwanza nilikwambia, siku ya kwanza kabisa unafika, nikakueleza hii nyumba sio, kuna kila aina ya matukio ya ajabu ajabu yanatokea. Lakini ukanichukulia mimi punguani, ukanichukulia mimi sijui nataka mademu na kuona wewe ukija utanibania kuhusu mademu. Ukanichukulia kila namna ubaya unavyotaka wewe kunichukulia. Unaona mimi sijui nataka mademu.
Nisikilize. Wala mwenye nyumba watoto zake siwaoni. Kama mbeba mke wangu wampeleka huko aniache mimi hapa kisa mlevi, nikiwakamata nikuwaona na ama na wote napeleka polisi, you know? Na mimi nakaa hapa rafiki yangu kuja kujiona na kijola. Nakuja nakaa hapa pombe sawa nakunywa, lakini mimi niko understand, you know, siwezi kujiona eti nimevaa kijola. Nimevaa kijola mimi? Siku ile iliniuma sana, niliogopa kwa sababu nimewaza mambo mengi wa mke wangu wenyewe. Namuita mke wangu natoka nimevaa kijola. Mara sielewi, unanitisha tisha nyumba nzima kwa wewe unaongea wewe tu.
Sasa hivi anaanza kukutokea. Sio tu kujiona umevaa kijola, utajiona mpaka unakata mauno humu ndani.
Unaona hii pombe sauzi. Na leo nikiwakamata kwanza leo. Na wamerudi. You know? Nafikiri wamerudi sasa watanipa mke wangu. Wao ndio wameondoka na mke wangu.
Au sio wenyewe bro?
Wenyewe sauti najua mama nyumba naijua sauti yake.
Ubishi wako, ubishi wako.
Huyo mwenyewe.
Sasa nenda tupige ile masele, masele masele, nenda.
Nakwambiaje watanigea mke wangu. Wamerudi watanieleza mke wangu.
Da. Ukipiga kelele unioni huko. Nenda.
Mke wangu uko wapi?
Sawa.
Kwa hiyo mimi leo atanipa mke wangu. You know? Wewe subiri bwana.
Vipi?
Usinikuacha hapa.
Mbona sikuelewi mwanangu?
Ah, kumbe naye sio mtu mzuri eh?
Sikuelewi, naona tu unaenda unarudi unakimbia mara umekuja wapi? Vipi umekutana nini?
Ah, nyumba na ama. Safi kabisa.
Asa unahamaje ndugu yangu?
Mmenionyesha action safi. Mke wangu mmembeba na wewe hapo nishaanza kuona kumbe nani ndo wale wale. Ah, shenzi naondoka. Yaani kuhusu nguo ndugu yangu yote nitamtuma atazifuata.
Mbona asa unaenda wapi?
Kuna hali hatari inakuja.
Hatari? Kivipi?
Si useme.
Karibu.
Habari za saa hizi?
Salama.
Nimemfuata mwanangu Bladi.
Mwanao?
Ndiyo.
Humu ndani tunaishi watatu tu. Hamna mtu anaitwa Brad.
Mwanangu Bladi anaishi hapa.
Kwani wewe mama vipi? Umeambiwa humu ndani tunakaa watu watatu. Huyo Bladi ametoka wapi?
Wewe.
Wewe? Eh? Wewe una safari leo wewe? Mpaka sasa hivi umelala dalili ya kuamka ulikuwa huna. Wewe kila siku unataka kumuumiza mama yako, una matatizo gani? Mama yako anakuhangaikia kwa ajili yako na sio kwa ajili yetu. Wewe mtoto wa kiume ujue. Usione unavyolala kitanda kizuri, godoro zuri, ukaona ndo maisha umemaliza. Kuna kufa kwa wazazi. Unatafutiwa kazi utaki. Unatafutiwa hiki utaki. Kazi ile ya kwanza umeletea maloloso. Unakumbuka? Hii tena ya pili unataka kuletea mzaa, si ndio? Si ndio? Naongea na wewe ujue.
Hii kazi mimi nimeota mdogo.
Umeota? Umeota nini?
Nimeota nyinyi.
Yaani hizo ndo swaga zako. Umeota bosi simuelewi, si ndio? Sasa sikia nikwambie. Hii kazi nimeitafuta mimi na pesa zangu nimeshazitoa. Utaenda kufanya. Utake utaenda, hutaki utaenda. Umeota utaenda, hujaota utaenda. Naomba uamke hapo ujiandae, niko hapo sebuleni nakusubiri. Tuondoke.
Brad,
Mama.
una siku ngapi leo hukwenda kazini?
Unajua bwana mama, kule kazini kuna mambo tu ambayo yanatokea ya ajabu ajabu. Kwanza bosi mwenyewe aniamini, alafu pia wafanyakazi wenzangu kuna maneno maneno wananirundikia rundikia. Kwa hiyo naamua kurudi nyumbani.
Au wafanyakazi wenzako inahusiana nini na kazi yako wewe? Lakini unajua ni kwa ajili yako Brad. Mimi nakutengenezea maisha yako wewe ya baadaye. Hii kazi ya ngapi wewe hutaki kufanya?
Sasa mama, unawezaje kufanya kazi sehemu ambayo unakuwa huna amani?
Amani gani unayoitaka wewe? Bosi wako huyo huyo unaosema kwamba wewe anapelekewa maneno na anakubali, na ndio huyo huyo aliyenipigia mimi simu kwamba wewe una siku ya 6 leo hujafika kazini. Kweli mwanangu? Hivi unajua kama mimi napambana kwa ajili yako? Mimi napambana kwa ajili ya maisha yako na wala sio kwa maisha ya mtu mwingine mwanangu. Nataka uje kuishi maisha yako na sio ya kumtegemea mtu tena. Lakini kila ninavyohangaika mwanangu, naona kama najisumbua kwako. Niambie nimekukosea nini?
Basi mama usilie.
Hivi unajua napitia wakati gani mimi? Unajua mimi napambana vipi ili wewe na kazi yako? Bladi, niambie basi unataka nikufanyie nini? Niambie mwanangu, maana kila kazi hutaki. Unataka kuja kuwa mtoto wa mitaani eh? Unataka kuja kuwa mtoto wa mtaani? Bladi, mimi nakutegemea wewe ujue. Wewe ndio mtoto wangu wa kwanza wa kiume. Wewe ndio baba yangu. Lakini unaniangusha. Sikutegemea.
Basi mama, mimi naomba unisamehe. Nitafanya kazi yoyote ambayo unataka mimi nifanye.
Wewe si umeamua? Si ndio? Umeamua kufanya vile unavyotaka wewe. Nimepambana, naona kama vile nimekata tamaa.
Bladi, unatakiwa kesho uamke asubuhi sana na mapema. Mamako mdogo atakuja hapa kukufuata. Unatakiwa kwenda Dodoma kufanya kazi za ufundi wa furniture. Alafu kizuri mimi nilichokipenda, yani unafanya kazi na unaajiriwa hapo hapo. Kwa hiyo unakuwa tayari umeshapata ajira.
Lakini mama, wewe unaonaje usinitafutie kazi tu hapa hapa? Maanake kwanza kuna marafiki zangu nimewazoea. Umeona? Sasa masuala ya kwenda Dodoma hayo.
Au marafiki zako unawazungumzia wana makwao. Na siku hizi kuna watoto wadogo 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 makamu kama ya kwako wewe. Wana kazi zao, wana vyumba vyao wamepanga. Wewe unavyokataa kufanya kazi, unategemea utakuwa mgeni wa nani? Unataka kuwa mtoto wa mama? Kila siku utakuwa utaendelea kukaa hapa. Utakaa hapa mpaka lini?
Tusifike huko mama. Mimi naona hamna hata haja ya kubatizana. Ila kwani aliwaambia mtu kazi kufanikiwa lazima iwe nje na nyumbani na mafanikio popote. Alafu kingine mimi nitakumisi mamangu, mimi siwezi kukaa mbali na wewe. Wewe mwenyewe unajua.
Mimi mwenyewe pia nimekuzoea sana mwanangu. Yaani nitakumisi kushinda utakavyonimisi wewe. Lakini sasa tutafanyaje? Hii ni ajira. Mtu mwenyewe ndio kwanza umeishia darasa saba Au unataka ukaange chips mwanangu? Hiyo ni fursa. Mnaenda kaitendea haki mwanangu. Kesho na kesho kutwa mimi mama yenu nitakapokuwa chini, nyie ndio wakunisaidia mimi. Au unataka nikusaidie na majirani na wakati mimi nimezaa? Sasa umesikia? Yaani umetaka hukutaka, kesho unaondoka. Na tena uamke mapema, mamako mdogo mwenyewe unamjua wewe. Akifika hapa kisukari kimepanda, bado hujajiandaa, mtagombana. Tena mtagombana kweli? Oho. Na wewe na unatakiwa kujiandaa kuanzia sasa.
Halima.
Pasipoti yako kwenda Dubai iko tayari. Unatakiwa kwenda kufanya kazi za ndani. Uliweke hilo akilini kuanzia sasa.
Sawa mama, mimi sina kipingamizi.
Mje mnisaidie wanangu baadaye na mimi nijivunie nimezaa. Mtakavyoendelea kukaa hapa nyumbani na mama, hamuoni kwamba tunaharibikiwa, mwisho wake itakuwa nini? Mimi nimemaliza. Hilo halina mjadala.